Wewe, oh, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Lord, we worship you, Lord. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe Yesu. Oh, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, wa kupewa sifa.
Unastahili. Ni neema tu imetupa kuwepo hapa. Abudu rasakayanda. I worship. Ninasikia kuabudu, kumwabudu katika roho ya leo. Umeimba sana, umesifu sana, abudu yentara, abudu yenta. Ingia kwenye chumba cha ndani. Yarababa Nderere Nderebabo Shayana Larababo Roho Mtakatifu Yesekenda, chumba cha ndani, patakatifu pa patakatifu, rakayanda. Patakatifu pa patakatifu. Ukifika hapo, hey, rakayanda, unakutana na yeye peke yake. Yanda tamani hapo. Ninaona kuna watu wanasogea hapo. Nataka kuimba. Naona watu wanasogea patakatifu pa patakatifu. Sitaki nikutoe hapo. Nenda, nenda, msogelee Kristo, sogelee msalaba, uabudu. Yenda, usiishie mlangoni. Yanda, ninaona kuna mtu anaabudu. Ninaabudu Bwana. Fika patakatifu pa patakatifu, kwenye enzi yekandara baba yekekenderebusia yakara baba ya. Ukifika hapo ibada yako sio ya kawaida. Yeah. Jenga kiunzi, enda rakayende inderebosa landerebosia manda inderebosia manda litabosia yekeke. Ndio Bwana, ninaona malaika wa Bwana wanaabudu na sisi. Hey. Thank you, Holy Spirit. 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 Uzwakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Thank you, Jesus. Oh, twakupa heshima na sifa zote, ewe Yesu umetukuka. Mwambie tunakupa, twakupa, oh, heshima Yesu na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Jehova, tunakupa, oh, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Yesu, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, Baba yangu, ewe Mungu umetukuka. Yesu, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, Baba yangu, ewe Mungu umetukuka. Oh, thank you, Jesus.
Rebaba
Yes, Lord.
Yakabo
Glory.
Ribose Raba Yantare Baba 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 Rebaba Seandere Besa
Thank you, Lord.
Rekaba Yantere Besea
Lord.
Reboshe Antaboriasa Ere baba. Reba baba baba. Reka baba. Ambaboriasi. Reboshe antara baba baba. Ribose anta. Rakabasea. Reboshe. Yanterebesa. Rabase. Rebosea baba. Yambarabasi. Reba baba baba. Reba baba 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 baba. Rekabora basha. Yanterebesa. Rakabashanta. Reba baba baba baba. Yambaburabasi. Rekosheanta. Rababa. Reba rabasianta. Rekoshantaboriasi. Rabaseantaboriasi. Reba baba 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 baba. Rekabayanterebese. Reboshanta baba. Rebase baba. Oh, oh. Reba baba baba. Hallelujah. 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 Mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umefunika mahali hapa ni pazuri kama nini, Ya asubuhi hii. Asante kwa kila kitu. Asante kwa wema wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako Bwana. Asante kwa kibali umetupa kuwa kwenye uwepo wako, kukuabudu wewe, kukutukuza wewe, kukutumikia wewe, kukusifu na kuliadhimisha jina lako. Pokea utukufu Mungu mzuri, Mungu mwaminifu na wa haki. Utubariki mchana wa leo, uinue nafsi zetu tena, uinue maisha yetu tena, utupe nguvu za kuendelea mwendo wa siku 40. Utubarikie Bwana, utuangazie nuru ya uso wako, uachilie mkono wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Bwana, ibada hii iwe ibada ya nguvu, iwe ibada ya mguso, iwe ibada ya kukutana na wewe, iwe ibada ya baraka. Ibariki neno lako liwe na uhai mchana wa leo, kugusa maisha yetu na nafsi zetu, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Naweza tukampa Bwana sadaka ya makofi. Na tukichukua Biblia zetu sasa, tukichukua Biblia zetu sasa, tukichukua Biblia zetu sasa, na tutakuwa na maandiko mawili ya kusoma. Andiko la kwanza itakuwa ni kitabu cha Mithali sura ya 24 na mstari wake wa 10. Mithali 24 mstari wake wa 10. Alafu tutasoma Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 30. Tutasoma ile mistari 7 ya kwanza. Tutasoma ile mistari 7 ya kwanza. Mithali 24:10. Mithali 24:10 ndio andiko letu la kwanza. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: ukizimia siku ya tabu, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Tunaisoma hiyo pamoja na Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Na watu wake, basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao na waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Bwana na ayabariki maneno yake ya uzima. Bwana asifiwe. Kwa dakika chache nataka tuzungumze katika mistari hii. Watu wa kusifu na kuabudu Bwana wabariki sana. Huduma yenu ni nzuri na Mungu aendelee kuwaongeza vipawa, kuwaongeza mafuta, kuwaongezea na hela. Simseme amina.
Siku nyingine mkisimama hapa muwe na sare yenu tu nzuri. Asifiwe Yesu. Kwa nimeachilia upako wa hela kwenu ili muyafanikishe haya. Asifiwe Yesu. Jamani, tumpe Yesu makofi kwa ajili ya watumishi hao wazuri. Unajua ni rahisi kumuona mchungaji anafanya kazi nzuri sana, kumuona mhubiri anafanya kazi nzuri sana, lakini watu hawa huwa wana kazi kubwa na nzuri, na saa nyingine tuwatie moyo kwa sababu ni vipawa vya Mungu kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa nataka niseme katika haya maandiko, na ikiwezekana tupate nafasi ya kuomba. Kama unaandika, andika, mfanye Mungu awe sababu ya nguvu zako. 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 Bwana asifiwe. Mfanye Mungu awe sababu ya nguvu zako. Tunapoongea kwa habari ya nguvu, tunaongea kwa habari ya uwezo ambao unakuwa ndani ya mtu unaotengenezwa na afya nzuri, lakini na mulo mzuri, mlo kamili. Wanasayansi wanatuambia unatengeneza mtu mwenye afya nzuri, na mtu mwenye afya nzuri miongoni mwa sifa zake anakuwa na nguvu. Jamani, asifiwe Yesu. Na kwa nguvu zile anakuwa nazo, anaweza kutenda, anaweza kufanya vitu, anaweza kusababisha matokeo kupitia zile nguvu ambazo anazo. Jamani, amina. Kwa nguvu ni uwezo unaofanikisha mambo, uwezo ambao unaweza kudhihirika na tukaona kuna nguvu hapa. Kwaya ilipokaribishwa hapa kuimba, tuliona vyombo vyetu vilinyamaza ghafla. Jamani, amina. Na wakashindwa kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iliyokuwa inasababisha vyombo viongee kwa sauti ya kutufanya wote tusikie, ile nguvu ilikatika. Jamani, asifiwe Yesu. Kwa tukiongea kwa habari ya nguvu, tunaweza tukaelewana kwa namna hiyo. Sasa tunaongea kwa habari ya kumfanya Mungu awe sababu ya nguvu zako. Nimesema kumbe mulo kamili unaweza ukawa sababu ya nguvu za kulima, nguvu za kubeba mizigo, nguvu za kuleta watoto duniani, nguvu za kutembea, nguvu za kufanya biashara, nguvu za kuhubiri, nguvu za kufanya mambo yote. Chakula kizuri. Jamani, asifiwe Yesu. Lakini leo mimi ninaongelea nguvu za roho na nguvu za nafsi. Asifiwe Yesu. Hiyo chakula inakutengenezea nguvu za mwili. Unaweza ukabeba spika peke yako. Mwanadamu tunafahamu kwamba ni mwanadamu anayetengenezwa na roho inayokaa ndani ya nafsi. Kwa hiyo tukimtazama mwanadamu wa nje, mwili anahitaji chakula ili awe na nguvu afanye anayofanya. Lakini mwanadamu wa ndani ambaye ndiye mwanadamu halisi, mwanadamu nafsi inayokaliwa na roho, na yeye anahitaji nguvu ili aweze kuishi, ili aweze kupambana, ili aweze kutimiza makusudi ya yeye kuwepo Na yeye anahitaji nguvu. Jamani, amina. Na nataka nikwambie, nafsi huwa inaweza kudhoofika, nafsi huwa inaweza kuchoka, nafsi huwa inaweza kuzidiwa, nafsi inaweza kuwa chini, nafsi inaweza kuzimia. Na ndio unaona mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni nini? Ni chache. Anapoongea kuzimia, na tunapoona mtu amezimia, maana yake anakuwa amesongwa na mambo, maana yake anakuwa amepigana. Kama ni vita, basi imekuwa ni ya muda mrefu, ama kama sio ya muda mrefu, maana yake wapinzani wake wamekuwa na uwezo kuliko yeye, wamempa mashambulizi ya haraka haraka, wamempa mashambulizi ya mfululizo, wamempa mashambulizi ya moja kwa moja. Anapozidiwa anadhoofu na anaweza akazimia. Jamani, atusaidie Yesu. Jamani, atusaidie Yesu. Mwandishi wa Zaburi ya 42 mstari wa kwanza anasema, nafsi yangu ya kuonea shauku, e Mungu, ni lini nitakuja nikae kwako? Jamani, asifiwe Yesu. Nafsi inaona shauku, ikitamani inyweshwe, ikitamani ilishwe, ikitamani ijengwe, ili iweze kupambana, ili iweze kushindana, ili iweze kupingana, ili iweze kustahimili. Mfanye Mungu awe sababu ya nguvu zako. Jamani, haleluya. Sasa mwandishi wa Mithali anasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni kumbe. Tunatakiwa tuwe na nguvu nyingi, na ili tuwe na nguvu nyingi lazima tuwekeze kwenye kulisha nafsi zetu. Nataka niongee kweli tatu, alafu tupate nafasi ya kuomba. Maisha hujaa vita na mapambano makubwa yanayotishia uhai na usalama wetu wakati mwingine. Kweli ya kwanza hiyo. Maisha hujaa vita na mapambano makubwa yanayotishia uhai na usalama wetu wakati mwingine. Kwenye maisha tunayoishi, saa nyingine kunakuwa na vita kubwa ambayo inaleta mapambano makali. Na yale mapambano unapoyatazama, unapoyakabili, unapoendelea nayo, kuna saa unaona kabisa, mbona uhai wangu uko kwenye hatari? Mbona usalama wangu uko kwenye hatari? Maisha yana hiyo kweli. Atusaidie Bwana Yesu. Na mara nyingi tunapokuwa tumebeba hatima ya maisha yetu, tunapokuwa tumebeba kusudi kubwa la Mungu kwenye maisha yetu, vita itakuwa ni kubwa, vita itakuwa ni kali, mapambano yatakuwa ni makali sana, na mara nyingi yatatishia uhai wako, yatatishia usalama wako. Jamani, tusaidie Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hatima ambayo umeibeba inaweza kusomeka, inaweza kuonekana, inaweza kutabiriwa. Watu wanaweza wakaiona na wakatabiri kwamba wewe kesho utakuwa nani, hata kama leo sio mtu, hata kama leo ni sifuri, lakini kwa kuitazama hatima ambayo umeibeba, wakaiona kesho yako ukiwa milionea, ukiwa bilionea, ukiwa trilionea, ukiwa ni mtu wa maana, vita itakuwa ni kubwa na ni kali. Jamani, atusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Katika mazingira hayo, Mungu anatakiwa awe sababu ya nguvu Zako. Sasa kukamata hiyo hatima ni vita na mapambano makuu. Roho za wivu, wakati mwingine roho za wivu, roho zile, kwa nini wewe? Why you? Kwa nini wewe unasoma vizuri, unafanya vizuri, unafaulu? Kwa nini wewe una ndoa nzuri, munaelewana? Kwa nini wewe unafanya kazi vizuri, bosi anakupongeza, kampuni inakusifia, inakutambua kama mtumishi bora wa mwaka? Kwa nini wewe una watoto wazuri, waelekevu, wanaokutii, wanaoishi katika malezi yako? Kwa nini wewe mambo yako yamesimama? Roho za wivu. Kwa nini wewe una afya nzuri tu? Hatusikiagi unaumwa, hatusikiagi umelazwa, ukatumia hela. Kwa nini wewe? Jamani, atusaidie Yesu. Roho za vikwazo. Unapopambana uende kwenye hatima yako, zile roho zinakuja zinaweka magogo. Hizo roho zinakuja zinachimba shimo kwenye barabara yako. Unapoenda ukwazwe, hata kama utaenda lakini ukwazwe, usihangaike na safari, uhangaikie yale makwazo kwanza, ya kuchukulia muda, ya kuchukulia nguvu zako. Atusaidie Yesu. Ndio vita tunapambana nazo kwenye maisha ya kila siku, roho za wivu, roho za vikwazo. Ya unashangaa kama ni kwenye biashara, unashangaa kama ni kwenye ndoa, unashangaa kama ni kwenye kazi, vikwazo. Atusaidie Yesu. Lakini kuna roho za kukwamisha, zinaitwa roho za mikwamo. Jamani, amina. Zinaweka kabisa sasa. Unajua vikwazo unaweza kuvivuka, lakini roho za kukwamisha zinajikita. Zote tunapigana nazo kwenye maisha. Jamani, atusaidie Yesu. Na unapopigana na hizi roho, kwa sababu wewe ni mtu, una nafsi, si Mungu wewe, kuna saa unachoka. Jamani, atusaidie Yesu. Roho za kuchelewesha, kuna mahali ulitakiwa ufike, zinatumwa kukuchelewesha kwamba jamani, amina. Ilikuwa uoe mwaka huu hamuna, uolewe mwaka huu hamuna, utajirike mwaka huu, na mazingira yote yalikuwa yameonyesha kwamba kweli utatajirika, lakini roho za kuchelewesha inakaa hapa, unakuwa unatembea iko hapa, hauwezi kwenda. Jamani, asifiwe Yesu. Na saa nyingine Mungu atusaidie kugundua na kuelewa na tupambane nazo. Haleluya. Hizi zote nimezitaja zinatufanya kama hatutamfanya Mungu kwa sababu ya nguvu zetu kuzimia. Atusaidie Yesu. Kweli ya pili, yanayotokea katika maisha hudhoofisha roho, nafsi na miili yetu. Yanayotokea katika maisha hudhoofisha roho, nafsi na mwili wetu. Tunahitaji kuwa na kitu kitakachokuwa sababu ya nguvu zetu wakati wa taabu. Yanayotokea katika maisha yetu hudhoofisha roho. Roho yako inakosa nguvu. Nakumbuka roho ndio huwa inaipa nguvu nafsi. Roho ikikosa nguvu na nafsi inakosa nguvu, na nafsi ndio inaupa nguvu mwili. Na ndio maana kama unafuatilia wewe, amka tu hisia zako Zimeumizwa. Asifiwe Yesu. Tunapoongea nafsi, tunaongea eneo lile la akili, tunaongea eneo lile la hisia, tunaongea eneo lile la utashi. Jamani, amina. Sasa wewe amka tu, hisia zako zimeumizwa, utanyong'onyea, hutakuwa na nguvu ya kutenda kama ambavyo huwa unatenda hisia zako zikiwa vizuri. Jamani, tusaidie Yesu. Kwa yanayotokea kila siku yana uwezo wa kudhoofisha roho, nafsi na mwili. Hivi vitu vitatu vinajengana. Jamani, amina. Uhai unatoka kwenye roho unakuja kwenye nafsi, halafu unasukuma kwenye mwili, tunakuwa salama, tunaenda. Bwana asifiwe. Sasa kabla sijakwambia kweli ya tatu ambayo nitazungumza tu mambo yanaweza kutusaidia kumfanya Mungu awe sababu ya nguvu zetu wakati wa taabu. Maandiko katika Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza na wa 7 tunamuona Daudi kabla hajawa mfalme. Jamani, asifiwe Yesu. Daudi kabla hajawa mfalme, lakini ametiwa mafuta na nabii Samueli mbele ya ndugu zake, na ikanenwa kwamba kwa mafuta hayo yeye atawatawala Israeli, yeye atakuwa mfalme wa taifa lile. Kwa anaishi, anatembea, anatenda, ana mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli yote ya makabila 12 wakati ule. Jamani, asifiwe Yesu. Lakini tunafahamu kwamba baada ya kutiwa mafuta, yale mafuta yalianza kufanya kazi. Na tunapoongea mafuta, hatuongei mafuta kama ya alizeti, hatuongei mafuta kama ya korie, hatuongei mafuta yale unayajua. Tunaongea mafuta ambayo ni upako wa Roho Mtakatifu. Tunaongea mafuta ambayo ni uwezo wa kiungu unaotoka juu, ambao walimiminiwa watu ambao Bwana aliwachagua, ambao Bwana alitaka atembee nao, ambao Bwana alitaka atumike nao. Hao walimiminiwa huo uwezo. Haleluya! Na kama Bwana hajakuchagua, yale mafuta yasingekubali kumiminika juu yako. Mnafahamu Samueli alijaribu kuyamimina kwa Eliabu, alijaribu kuyamimina kwa Abinadabu, alijaribu kuyamimina kwa Shama, yakakataa. Kwa watoto wale saba wote yakakataa. Akauliza, hakuna katoto kengine hapa? Jamani, amina. Sasa ngoja nikufundishe Biblia kidogo. Daudi alikuwa wapi sahihi? Machungani. Kwa nini alikuwa machungani? Kwa sababu hili tukio lilikuwa tukio rasmi. Samueli kabla hajaenda alikuwa ametuma taarifa kwamba kesho nakuja tufanye ibada. Kwa nini Daudi apelekwe machungani asiwe sehemu ya hii ibada? Hawa wengine walikuwa wanajeshi, lakini ile siku walikuwa nyumbani. Umeshawahi kujiuliza? Umeshawahi kujiuliza kwa nini hakuwepo Daudi? Haleluya. Ngoja nikusaidie kwenye Zaburi ya 51 ambayo ni maombi ya toba ya Daudi. Ni mstari wa 5 au wangapi? Sina hakika, utatafuta. Daudi anaomba, anasema hivi: Bwana, mimi nalichukuliwa mimba hatiani, si ndio? Jamani, ni sawa? Mmeshasoma hapo?
Mimi nalichukuliwa mimba hatiani. Kuna mtu amepapata? Ni mstari wa ngapi? Watano, hebu soma kwa sauti.
Mstari wa 5 unasema, tazama, naliumbwa katika hali ya uovu,
Okay. Daudi anasema tazama naliumbwa katika hali ya uovu. Endelea.
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sawa. Okay. Sasa Daudi yuko machungani, wale watoto wengine wote wako. Hii mimi inaniambia kwamba Daudi kuna namna hii familia ilikuwa inamchukua. Jamani, atusaidie Yesu. Kwa maneno haya, hii familia ilikuwa inamchukua kama mtoto haramu. Unajua Wayahudi walikuwa na hiyo eh? Na Waislamu wana hiyo eh? Na kabila lako lina hiyo eh? Si ni sawa? Jamani, si ni sawa? Mama yake alimchukua mimba hatiani. Sasa hiyo hatiani, Waislamu wanasemaga kitanda haramu kikazaa. Sasa ndio maana unaona yuko kwenye machunga. Asifiwe Yesu. Kuna mtu alitufundisha siku moja hapa akasema neema ya Mungu haina mipaka. Sijui ni Simoni yule. Unajua Simoni hakumuelewa watu ile siku, lakini alikuwa na ujumbe wa nguvu sana. Hehe, kama unaeleweka haraka haraka kama mimi, Simoni alikuwa na bonge la ujumbe siku ile. Na ujumbe wenyewe ni hivi: neema ya Mungu haina. Sasa mafuta yakagoma sasa kuwamiminikia watoto halali. Kale kaliko kwenye machunga kakaitwa, kakaletwa, mafuta yakakubali. Haleluya. Na kanapokuja kwa sababu ya mazingira ya kubaguliwa na kutengwa tengwa, hata mwili wake haukuwa unaonyesha vizuri kama wale wengine walikuwa wanaonekana. Atusaidie Yesu. Daudi ametiwa mafuta sasa. Unaposoma sura ya 30 ametiwa mafuta na ni miaka mingi imepita. Lakini baada ya kutiwa mafuta tu akamua Goliati. Roho ambazo nimekwambia tunapambana nazo, alianza kupambana nazo. Utaona roho ya wivu ndio ilikuwa ya kwanza, ilimwinukia Daudi na karibu iue maisha yake. Kama Mungu asingemwinulia msaada, kama Mungu asingemwinulia mtu wa kusimama naye kwenye nyumba ya mfalme, mtoto wa mfalme, Daudi angeangamizwa. Roho ya wivu. Kwa sababu kuna saa yuko pale ndani anafanya majukumu yake kwa namna ya kawaida, kumbe mfalme Sauli ana mpango mbaya kwenye moyo wake, amchome na mkuki. Akaepa. Siku nyingine mfalme akaiambia familia yake, kesho tutakuwa na sherehe, na kwenye ile sherehe nitamwangamiza huyu kijana. Kwa nini wamemwimbia nyimbo? Kwa nini wamempa sifa zaidi ya mimi? You see, roho ya wivu, roho ya wivu, roho ya wivu ni roho ya kichawi. Waliimba tu watu, Sauli kaua makumi elfu na Daudi kaua. Si ni kweli? Kwani ilikuwa uongo? Wewe ni mfalme, siku 40 mfalme na mafunzo ya kijeshi na nani yule anaitwa yule mkuu wa majeshi na vikosi vyote, siku 40 ili jamaa likitokea hivi, nyinyi wenyewe mnarudi mnajificha, mfalme na mkuu wa majeshi na vikosi vyote, siku 40 hakuna hata mmoja anajitolea. Kale kama mdogo kakatokea ile siku. Haleluya. Kakauliza tu, huyu Mfilisti asiyetahiriwa ana uwezo gani? Anatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Ya Mungu. Jamani, amina. Kakaenda kwa kaka zake, atafanyiwa nini atakaye? Hey, yale maneno kaliambiwa, na ukisoma unaona ubaguzi uliokuwa kwenye familia. Yule nani huyo ni Eliabu nadhani, anamwambia wewe, nani amekwambia uje huku? Kwa sababu sasa wanaaibika. Kamewaletea chakula, kanakuta wamejificha na ni wanajeshi. Unajua saa nyingine wanaume hata kama mambo yameharibika, jitie nguvu. Usikimbie na wewe kama mama anavyokimbia. Mama anakimbia na wewe una baki nyuma nyuma basi. Hata kama unaogopa, lakini unamwambia tembea na waangalia na walinda. Angalia. Sasa watoto wanakimbia, wewe ndio uko mbele yao. Saa nyingine tunadhalilisha wanaume. Saa nyingine wanaume tuna. Kwa yule kijana akaonekana anawaaibisha. Alimwambia maneno, akamwambia najua kiburi cha mama yako. Unadhani huyo mama alikuwa mama yake na Eliabu? Baguzi, roho ya wivu. Lakini mwisho wa siku Daudi akamua Goliati. Alipomua Goliati, kwa sababu Goliati alikuwa amekuwa, jamani tu wa kweli, hata hapa kanisani tunaweza kuwa na changamoto zinazotusumbua, zinatutesa. Kwa mfano tunasikia saa hizi akatokea mtu mmoja hapa, mtu mmoja hapa, labda ni Peter Mariki, akapata wivu wa Bwana, akasema kwani system mpya ya muziki ni milioni ngapi? Akauliza, mtasema milioni ngapi? Si mnakadiria tu milioni ngapi? Hata hamjui, mnakaa hapo. Jamani ngapi? 200. Hiyo 200 ya kanisa ile lingine we. Tunaongelea tu ya hapa ya kutupeleka peleka. Haleluya. Ngapi? Tuseme 30. Sasa Peter anakasirika, mimi hii aibu hii aibu. Kwani atakayeondoa hii aibu atafanyiwa nini? Alafu anatokea watu waliookoka vizuri, wanamwambia yani ataombewa maombi. Mvua ya baraka itamnyeshea yeye na mke wake na watoto wake na wajukuu. Hivi nimemwongea Mama Levi na madhabahu yake hii. Unafikiri nikitamka haya maneno kule mbinguni Mungu anasikiaje juu ya yule mama? Hey, kama alikuwa amekaa anatikisa mguu hivi. Kwamba kuna watu wana akili. Mama Levi ni mtu wa kawaida tu. Kawaida sana, mama wa watu. Sasa akitokea mtu wa hivyo, tutaimba. Tutaimba, ndio tutaimba. Jamani, amina. Unajua saa nyingine tunajifanya wa kiroho kumpita hata Yesu. Kuna mama mmoja, Yesu alikuwa ameingia kwenye nyumba. Yule mama akaja, hakuwa na hela, lakini kwenye pochi alikuwa na perfume ya gharama. Unajua ya gharama? Yule mama akasema, Yesu, umenisamehe dhambi zangu. Sasa cha thamani mimi ndio hiki. Akavunja. Paka Yesu, nukisha pale vizuri. Yesu alisema neno hakusema. Maroho ya wivu yalikuwa pale. Kifanya vizuri tutasema, hata Mungu anasema. Anamwongelea Habili Mungu. Sasa kama Mungu anasema, sisi tukisema ubaya wake ni nini? Haleluya. Sasa Daudi amepakwa mafuta, sura ya 30. Vita vilipokuwa vikali kabisa, Daudi aliamua kukimbia, akaondoka kwenye nchi, akaenda kwenye nchi ya Wafilisti. Tunaelewana watakatifu wa Bwana? Akakaa kule miaka mingi, na ili akae alifanya mambo makubwa sana. Miongoni mwa jambo alifanya, ilibidi ajifanye ni mwenda wazimu, alafu atembee anatokwa na mate na maudenda, wamuone kama mwenda wazimu ili wasimuue Wafilisti.
Akakaa hapo siku chache, lakini baadaye tunaona anapata kibali kwa mfalme mmoja wa Wafilisti anaitwa Akishi. Jamani, amina. Kwa Akishi akampa Daudi na wake zake hifadhi na familia zake hifadhi, na wale watu waliokuwa nao ambao walikuwa kati ya 400 na 600, amekaa nao, amewatengeneza, wamekuwa ni jeshi, watu kama 600, akawapa hifadhi kwenye mji wa Kifilisti unaitwa Siklagi. Wamekaa hapo. Jamani, amina. Sasa wamekaa kwenye ile nchi, ni waungwana kwa ile nchi. Ile nchi ikawa na vita na Israeli, wanapambana. Kwa hiyo Akishi akamwambia Daudi, mimi Israeli wanafanya vita na mimi, ninawaendea. Daudi akasema naenda na wewe. Tunaelewana vizuri kwa Waisraeli wenzake. Sasa alikuwa na kasiri nyuma, lakini akasema naenda na wewe. Tunaelewana vizuri. Wakaenda wakatembea mwendo mrefu wa kama siku tatu, wakafika mahali wanapanga mipango, wanapanga vile wataivamia Israeli, wataipiga Israeli. Yale manajeshi ya Kifilisti yale yanajuaga kutengeneza mikakati ya kivita, yakamwona Daudi akamwambia, we mfalme Akishi, huyu anaenda wapi? Unanielewa vizuri? Huyu si unajua ni mtumishi wangu, amenitumikia miaka yote, ni mwaminifu. Akasema huyu haendi. Huyu si ndio yule walimwimbia ameua maelfu? Arudi, arudi, atafika kule atajipatanisha na wenzake, atatugeuka. Kwa Akishi hakuwa na nguvu, wakamwambia nenda. Jamani, asifiwe Yesu. Unajua hata wale waandamanaji nao wanatakiwa kujua saa nyingine rais anashauriwa tu. Sawa jamani? Saa nyingine anafanya maamuzi kwa kushauriwa tu. Maana ukishakuwa kwenye nafasi kubwa kama hiyo, hutembei tu na mawazo yako peke yako, ni mawazo yako peke yako tu, hamuna. Ndio maana na baraza la mawaziri, ndio maana na watu na wengine. Jamani, amina. Sisi tumuombee, haleluya. Tumuinue mbele za Bwana, tumwambie Mungu afanye makusudi yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo wakamrudisha Daudi. Sasa anarudi na watu wake, wale wanajeshi wake alikuwa ameenda nao, wametembea siku tatu, wanafika Siklagi, wanakuta mambo mawili yametokea. Kwanza, mji wake, ule mji wao umechomwa moto, nyumba zimechomwa, mashamba yamechomwa, vitu vimechomwa moto. Jambo la pili, wale watu walikuwa wamewaacha wanawake, watoto, wazee na wagonjwa wamechukuliwa mateka. Bwana Yesu atusaidie. Jambo hilo lilileta maumivu kwenye mioyo yao, kwenye nafsi zao, liliwaumiza kwa kiwango ambacho maandiko yanasema wale watu walifadhaika sana. Jamani, asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Na sio tu walifadhaika sana kwa sababu hawakujua hali ya watu wao, hali ya ndugu zao. Kuna wale walikuwa ni wake zao, kuna wale walikuwa ni watoto wao, kuna wale walikuwa ni wazazi wao. Hawawaoni tena, hawana uhakika wa usalama wao, hawana uhakika wa kuonana nao tena, hawana uhakika kwamba wameuawa ama ni wazima. Maandiko yanasema wale wanaume wote na Daudi mwenyewe wakaangua kilio. Kwa nini wanalia? Kwa sababu roho zao ziliishiwa nguvu kwa yale yalitokea, kwa yale yaliendelea. Nafsi zao zilidhoofika kwa yale yalitokea, kwa yale yaliendelea. Hisia zao ziliumizwa, hisia zao zilisononeshwa, hisia zao zilishushwa chini. Biblia inasema wakalia mpaka Hawana nguvu tena ya kulia. Ilikuwa ni kilio cha msiba. Sijui kama umeona mtu aliyefiwa na mtu ambaye alimpenda kwenye maisha yake, alimpa nafasi ya maana kwenye maisha yake. Nataka nikwambie, huwa analia, huwa analia, huwa analia kwa uchungu, huwa analia kwa uchungu, huwa analia kwa uchungu mpaka nguvu za kulia huwa zinaisha. Atusaidie Bwana Yesu. Atusaidie Bwana Yesu. Wakalia sana. Lakini linatokea jambo lingine. Wakapatwa na mfadhaiko. Na wale wanajeshi wakamgeuka Daudi. Wakasema, sasa Bwana, wewe ndio ulitupeleka, tungekaa hapa ndugu zetu wasingepotea, mji wetu usingechoma moto. Sasa wewe tunakushughulikia, labda utupe majibu ya namna tutafanya. Sikilizeni watakatifu wa Bwana. Unajua pamoja na kuwa na mafuta ya Mungu, lakini tunakuaga wanadamu. Hatujuagi yote. Hatuwagi na majibu yote. Jamani, amina. Sasa wanataka wampige wakati na yeye wake zake wameenda, familia zake zime. Ni vile tu mwanadamu akichanganyikiwa huwa anafanya lolote. Tusaidie Yesu. Wakataka kumpiga mawe Daudi. Ndio maandiko anasema Daudi akafadhaika sana sana. Lakini mstari wa 6 kale ka kipengele kana mwisho kanasema, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Methali anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni kidogo. Kwa hiyo Daudi akafika mahali yote yalipoisha, hata wale watu waaminifu kabisa kwake, waaminifu kabisa ambao unasema hata huyu, nao wanasema apigwe mawe, akaamua kujitia nguvu katika nani? Mfanye Mungu awe sababu ya nguvu zako. Kuna mazingira katika maisha, kuna nyakati katika maisha, kuna hali katika maisha zinaweza zikakufikisha mahali ukapatwa na mfadhaiko. Jamani, amina. Wakainuka watu uliowawekea matumaini, wanasema ehe, na kupiga mawe. Mungu awe sababu ya nguvu zako. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu wa mbinguni anayejua mwanzo, anayejua mwisho kabla mwanzo, awe ni sababu ya roho yako kuhuishwa, ya nafsi yako kuhuishwa. Usikubali kuzimia, usikubali kudhoofika, usikubali kuanguka chini kwa jina la Yesu. Mambo mawili ya muhimu sana kwenye maisha haya, na tukiyafanya Mungu anakuwa sababu ya nguvu zetu. Kwanza, mioyo yetu iwe kwa ajili ya Mungu. Lazima mioyo yetu tuiruhusu iwe kwa ajili ya Mungu. Moyo wako ukiwa kwa ajili ya Mungu, Mungu atakuwa sababu ya uwezo wako wa kiroho, uwezo wako wa nafsi, uwezo wako wa nguvu wakati saa ya kuzimia imekukuta. Na ninamaanisha ninaposema moyo wako uwe kwa ajili ya Mungu, namaanisha hivi: unaishi kwa ajili ya Mungu na unakubali kumilikiwa na yeye na unatenda kama anavyotaka. Mungu anataka maisha yetu yawe kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tuenende, tutende kwa ajili yake. Tunapoishi aonekane yeye, atutawale yeye, atumiliki yeye. Anasema mwandishi wa kitabu cha Warumi kwamba ndani yake tunakaa, tunatembea na tunapata uhai wetu. Fika mahali ambapo maisha yako Yatakuwa kwa ajili ya Mungu. Sikilizeni, kuna saa tunamdanganya Mungu, tuambia sisi ni wa kwako, sio kweli, sio kweli, sisi ni wetu. Na ukitaka kuelewa kwamba wewe ni wa kwako, hebu jaribu tu kutazama saa nyingine Mungu anapokutaka, anapotaka kutume, anapotaka seme na wewe, anapotaka awe na ushirika na wewe, anapotaka mkae kikao pamoja naye. Mungu wetu ni Mungu wa vikao na watakatifu wake. Maandiko yanazungumza kitabu cha Mwanzo kwamba kila jua lilipopunga Mungu alishuka kwenye ile bustani akafanya kikao na Adamu na Eva. Unasema ni wa Mungu na Mungu ni wa kwako. Mara ya mwisho ulifanya kikao naye lini? Lazima tuishi, tufike mahali tuamue kuishi kwa ajili ya Mungu. Yaani hata wewe utajishuhudia kwamba kwa kweli sasa ninaishi kwa ajili ya, tunaishi kwa ajili yetu, tunaishi kwa ajili ya mambo yetu, tunaishi kwa ajili ya matakwa yetu. Alafu sasa kinafiki tunasema tunakupenda. It cannot be. Jamani, asifiwe Yesu. Daudi kilichomsaidia maisha yake yote, moyo wake ulikuwa kwa ajili ya Mungu. Samueli wa kwanza 16 ule mstari wa 7, Mungu anasema kwa habari ya moyo wa Daudi, anamwambia Samueli, anamwambia mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Hey, anang'ang'ana kuwatia mafuta wale wanaonekana wanang'aa, wamenona, pembe inakataa. Alafu Mungu anasema wewe usiangalie umbo lake, usiangalie hali yake, nimemkataa. Mimi siangalii kama mtu angalia, mimi naangalia moyo. Mstari wa 7, Mungu anaangalia moyo. Sasa mchana huu Mungu angalie moyo wangu, angalie moyo wako. Ataona nini? Atasema nini? Ndio utajua unaishi kwa ajili ya Mungu au hauishi kwa ajili yake. Lakini katika Samueli wa kwanza hiyo hiyo 15:28, Mungu anamwambia Samueli kwa habari ya moyo wa Daudi. Samueli anamwambia Daudi, anamwambia Sauli kwamba Mungu amekuondolea ufalme, amempa jirani yako mtu mwenye moyo mwema. Mtu mwenye moyo mwema. Daudi ananenwa na maandiko kwamba ni mtu mwenye moyo mwema, na ndio maana amepewa ufalme. Kumbe tungeishi kwa ajili ya Mungu, Mungu angetupa vingi, Mungu angetupa ufalme, Mungu angetupa utawala. Haleluya! Kwenye biashara tungetawala sisi, kwenye maofisi tungetawala. Sasa saa nyingine kwenye biashara sisi ndio tunakuwa watumwa, kwenye maofisi sisi ndio tunakuwa watumwa, kwa sababu tunaishi kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunaishia kuwa na vigenge, tunaishia kuwa na vioski, hatuinuki kwa sababu Mungu hawezi kutuinua, kwa sababu mioyo yetu haijambeba, mioyo yetu haijampa nafasi. Kuwa na moyo wa Mungu ni kuwa mtu uliyevunjika. Hehe, hapa ndio pagumu sana. Kuwa mtu uliyenyenyekea, mtu unayemtegemea Mungu atimize mapenzi yake kwenye maisha yako. Mtu aliyevunjika. Mtu mnyonge atetemekaye alisikiapo neno la Mungu. Jambo la pili, maisha yanayotawaliwa na ibada. Ili Mungu awe sababu ya nguvu zako, maisha yako lazima yatawaliwe na ibada. Na hii tunaongea kwa habari ya kutambua uwepo. Unajua ibada ni kutambua uwepo na nafasi ya Mungu kwenye hatua zote za maisha yako. Ibada sio kukaa hapa kama tulivyokaa. Ibada sio tu kupiga makofi na kuimba na kucheza. Hayo ni matokeo ya utambuzi wa ndani kwamba mimi Mungu Nafasi yake ni ya kwanza kwenye hatua zote za mafanikio yangu. Uwepo wake ni wa muhimu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na bila uwepo wake mimi nasinyaa, bila uwepo wake mimi. Kwa hiyo ukijua hiyo ndio utapiga makofi, ndio utacheza. Sijui kama naeleweka vizuri. Hayo ndio maisha ibada yanaanza na kutambua uwepo na nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Na watakatifu wa Bwana, sijui kama tungemwelewa Mungu na nafasi yake tungepungua sana. Yule mtu aliyeimba mimi nipungue wewe uongezeke, alisema kitu cha kweli kabisa. Tukijua uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu na tukajua nafasi ya Mungu kwenye maisha, tutakuwa wadogo kabisa, alafu tutamwacha ainuke sana. Na ndio Yesu alisema kwamba jiwe, alikuwa analiongelea jiwe ambalo ni yeye, anasema hili jiwe ukiliangukia utavunjika vunjika, ukiliangukia. Lakini anasema hili jiwe likikuangukia litakusaga saga, utakuwa tiki. Sasa wengi tumeliangukia jiwe, tumevunjika vunjika tu, lakini halijatusaga saga. Atusaidie Yesu. Ndio maana hatuna ushirika naye na hatupendi kuwa na ushirika naye na hatuna shauku ya kuwa na ushirika na hatuna hamu. Maisha ya ibada ni kumsifu Mungu. Maisha ya ibada ni maombi. Maisha ya ibada ni shukurani kwa matendo makuu. Maisha ya ibada ni utoaji. Biblia ina kitabu cha Zaburi, kina sura 150. Zaidi ya sura 60, zaidi ya sura 60 ya kitabu cha Daudi zimeandikwa na Daudi. Na Zaburi hizi unapozisoma unaona ni sifa za Daudi kwa Mungu wake, kwa yale anamtendea, kwa yale anafanya. Yuko porini, Bwana anamuokoa na hatari, anatoa sifa kwa Bwana kwa njia ya nyimbo ama kwa njia ya maombi. Anatoa shukurani kwa Bwana kwa njia ya nyimbo ama kwa njia ya maombi. Zaburi nyingi soma. Kuna maana anajiambia, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilisifu jina. Jamani, haleluya! Ni mtu ana viwango, ni mtu amepevuka, ni mtu amemwelewa Mungu, amekaa naye, anajua faida ya kikao pamoja naye. Bwana tusaidie. Zaburi nyingi ni za maombi ya Daudi, maombi. Uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi? Njoo uniokoe. Mawimbi yanatafuta kuniangamiza. Maombi ya Daudi. Saa hiyo kila kitu kimeharibika, watu wanasema tupige mawe, yeye anaomba. Yanapaswa kuwa maisha yetu. Maisha ya ibada ni maisha ya sifa, maisha ya shukurani, maisha ya maombi, lakini maisha ya matoleo. Umejaa neema na rehema, Mungu wetu. Simama na miguu yako. Twakuabudu. Umejawa na rehema, twakuabudu. Umejawa neema, Ribusiantirika. Umejaa neema, neema na rehema, Mungu wetu.
Bwana. Roho, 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 Riba ba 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 ba, Roho, Roho, Yesu, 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 Mwokozi Yesu, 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 oh Yesu, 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 Wakati kila mtu amefunika macho yake, nimesema maneno haya kama vile Mungu alinituma niseme, na mimi sijui nilikuwa nasema na nani ambaye amechoka, amevunjika moyo, amekata tamaa. Nafsi yako ina huzuni nyingi, hisia zako zimeumizwa, moyo umeshuka na unaona hakuna kuendelea tena. Mfanye Mungu awe sababu ya nguvu zako. Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, na akawafuatia maadui zake na akarejesha vyote. Ninakuombea neema mchana wa leo, wewe ambaye ulikuja umekata tamaa, ulikuja umevunjika moyo, ulikuja umeona haiwezekani tena kuendelea. Bwana kuvike uweza. Bwana huishe roho yako na nafsi yako. Bwana kupe hatua nyingine katika jina la Yesu. Inua mikono yako wewe ambaye, sio kila mtu, lakini wewe ambaye unasema kwa kweli nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimekata tamaa. Inua mkono wako mmoja juu, alafu mkono mwingine weka kwa kifua chako, na tutamwendea Baba yetu wa mbinguni kwa dakika mbili. Tutamwambia kwa habari ya njia yetu, tutamwambia kwa habari ya mapito yetu, tutamwambia kwa habari ya vita tunayopambana na tunapigana naye. Amesema vita sio yetu, ni yake. Asimame kututetea. Baba uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana huu. Asante kwa ajili ya neno lako. Kila mtu aombe. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni sauti yako kwenye maisha yetu, ni sauti yako kwenye mapito yetu, ni sauti yako kwenye njia yetu. Bwana, ninakutukuza kwa sababu neno lako linapokuja linatutia moyo, linapokuja linatuinua, linapokuja linatupa matumaini. Iwe hivyo sasa kwa mwanaume huyu, kwa mwanamke huyu ambaye ameinua mkono wako akikuhitaji wewe. Yesu, kutana naye. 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 Kwa jina la Yesu, ingilia vita yake. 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 Kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, huisha roho yake tena. Jaza nguvu roho yake. Jaza nguvu nafsi yake. Bwana mtetee. Bwana mpiganie. Bwana mpe nguvu. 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 Kwa jina la Yesu. Mwezeshe kuvuka vikwazo. Mwezeshe kuvuka mikwamo. Mwezeshe kushinda roho za kuchelewesha katika jina la Yesu. Bwana mtengenezee njia. Bwana mtengenezee mpenyo. Bwana mtengenezee wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema juu ya watu wako. Ninaomba rehema juu ya watu wako. Ninaomba mguso wako juu ya watu wako katika jina la Yesu. Wengine wako hapa, vita yao ni magonjwa. Yesu, ninaomba uwaguse sasa. Yesu, ninaomba uguse afya zao. Yesu, ninaomba uguse miili yao katika jina la nguvu la Yesu. Jina lako linaweza Bwana, neno lako linaweza Bwana, Roho wako anaweza Bwana, katika Jina la Yesu, na mimi naachilia neno lako sasa kwenye maisha ya kila mmoja ambaye afya yake haiko salama, ambaye afya yake ina udhaifu, ambaye afya yake ina mateso. Ninaachilia neno lako Bwana, ninaachilia neno lako Bwana, ninaachilia neno lako Bwana, neno ambalo ni kama moto, neno ambalo ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hiyo ndilo neno Bwana, likavunje magonjwa, likavunje udhaifu, likavunje mateso, likavunje maumivu kwa jina la Yesu. Rabasakarabashandirika. Roho Bwana, achilia uzima kwenye afya za watu wako, achilia uzima kwenye miili ya watu wako, achilia uzima. Ondoa maumivu na mateso, ondoa maumivu na mateso, ondoa maumivu na mateso, ondoa maumivu na mateso, ondoa maumivu na mateso kwa jina la Yesu. Ninakemea kila udhaifu, ninakemea kila ugonjwa, ninakemea kila maumivu, ninakemea kila mateso. Toka, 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 toka na uachie kwa jina la Yesu. Roho zote za giza, roho za mapepo, roho za majini, roho za mizimu, roho za laana, vifungo vyote kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, popote vilipokaa, popote vilipokaa, popote vilipokaa, katika jina la Yesu. Akiwepo mtu katikati yetu ambaye pepo wachafu wanatesa maisha yake, wanatesa afya yake, wanatesa ndoa yake, wanatesa uchumi wake, wanatesa familia yake, kwa jina la Yesu ninaachilia moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana juu ya kila pepo, juu ya kila jini, juu ya kila mizimu, juu ya kila uchawi. Moto wa Bwana, moto, moto, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Ninachoma majini kwa moto, kwa moto Roho Bwana, kwa moto Roho Bwana, kwa moto Roho Bwana. Majini ambayo yamekuja kama ugonjwa, majini ambayo yamekuja kama maskini, majini ambayo yamekuja kama roho za kuchelewesha, kwa moto wa Bwana. Roho za vikwazo, vikwazo, mikwamo, kwa jina la Yesu ninachoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mchafu popote ulipokaa, hautakaa salama. Moto, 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 unakamatwa sasa, unakamatwa sasa, unakamatwa sasa, unakamatwa sasa, unakamatwa kwa moto, unakamatwa kwa moto. Majini yanakamatwa, mapepo yanakamatwa, uchawi unakamatwa, mizimu inakamatwa, laana zinakamatwa, vifungo na minyororo yote kwa moto wa Roho wa Bwana. Baba, naachilia nguvu yako juu ya watu wako, naachilia uweza wako juu ya watu wako, naachilia ushindi katika jina la Yesu. Naachilia roho ya uzima, naachilia roho ya amani na furaha, naachilia roho ya baraka na utajiri katika maisha yao na katika nyumba zao, kupitia kazi na biashara wanazofanya, wakabarikiwe na kuongezwa sana. Baba, naomba kwamba wingu la utukufu wako litatembea pamoja nao na katika mikono yako watalindwa na kutunzwa. Wiki yote ya kesho, Yesu utawaongoza na kuwashibisha nafsi na roho zao. Bwana, utakuwa msaada wao wakati wa mchana na wakati wa usiku. Utakuwa nguzo ya moto, utakuwa wingu la utukufu majira yote. Katika mikono yako atakaa salama. Ninawabariki sasa, ninawabariki sasa, ninakubariki mtu wa Mungu sasa. Wiki ijayo ukabarikiwe, wiki ijayo ukafanikiwe, wiki ijayo ukaongezeke, Wiki ijayo ukastawi, wewe na watoto wako, wewe na mwenzi wako, mambo yako yakanyoke kwa jina la Yesu Mwokozi na Bwana wetu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi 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 mengi. Hehe, mengi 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 mengi. Haleluya. Yule rafiki anataka kuokoka aje hapa. Na kama kuna mwingine anataka kuokoka pia aje hapa. Tumemaliza ibada.